Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Yes, jana nilikuwekea story ya aliyosema Marioo kuhusiana na msanii mwenzie Chino ambaye hapo awali alikuwa dancer kutoka kwenye kundi lake la Bad Nation, Chino Wanaman, lakini sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea na anamiliki kundi lake la One Man Gang. Sasa Marioo jana kuna vitu vingi ambavyo alifunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story akielezea mshangao juu ya mambo ambayo Chino amekuwa akiyafanya nowadays, ambayo kwa upande wake Marioo anashindwa kujua ni wapi ambako amemkosea Chino. Chino amekuwa akionyesha kama kumsaliti Marioo kiaina fulani hivi, kwa sababu mjadala mkubwa sana uliibuka baada ya Chino kushinda tuzo ya msanii bora chipukizi TMA usiku wa tarehe 19, na Chino aliwashukuru watu wengi sana pale kwenye stage, lakini hakumshukuru Marioo, na watu wengi wanajua kabisa kwamba Marioo ameplay part kubwa sana katika kumtengeneza Chino Wanaman ambaye watu wengi wanamuona leo amefanikiwa sana sana sana. So Marioo kuna vitu vingi sana ambavyo alizungumza na kwenda mbali zaidi kudai kwamba imemfanya kuamini kwamba Chino alihusika katika mpango wa yeye Marioo kuwekewa sumu ili aweze kufa kabisa. Nimekuwekea linki kwenye description hapo, unaweza kwenda kuitazama hiyo video ya yote ambayo Marioo aliandika jana kupitia Instagram page yake akielezea namna anavyoumizwa na vitu ambavyo Chino amekuwa akifanya mitandaoni na namna anavyomzungumzia negatively. Sasa leo Chino ni kama ameamua kumjibu Marioo kimtindo kupitia ukurasa wa Instagram wa Chino Wanaman. Kuna kitendo ambacho amekifanya ambacho kinatathminiwa na walio wengi kama majibu kwa Marioo. Amefanya kitendo gani Chino? Alichokifanya Chino leo hii ni kwamba watu wamestuka sana kuamka kukuta DP ya Chino, yani profile picha ya Chino ya Instagram amebadilisha na amemweka Marioo. Picha inaonyesha yeye na Marioo wakisalimiana wakiwa wamekumbatiana, ndo ambayo ameshare kwenye Instagram kwenye profile ya Chino. So ukiingia kwenye official account ya Chino ambayo ina zaidi ya followers 800,000 sasa hivi utakutana na picha ya Marioo ndo iko pale. Walio wengi wanatathmini kama alama ya upendo kwamba Chino anaonesha kwamba hana tofauti na Marioo na anampenda kwa sababu kuna namna wamehaswa pamoja na anaelewa kwamba katika maisha yake Marioo amemsaidia sana, so hawezi kuingia kwenye mgogoro na Marioo. Lakini vile vile kuna wengine ambao wanadai kwamba Chino amekuwa mnafiki. Kuna wakati anaongea vitu vya ajabu mitandaoni alafu baadaye anakuja kufanya vitu tofauti tena, kwa sababu Marioo mwenyewe jana alisema kwamba mwaka jana kuna vitu ambavyo Chino ulikuwa ni mwaka huu, kuna vitu ambavyo Chino alivifanya mitandaoni akamzungumzia Marioo vibaya sana. Marioo hakuzungumza chochote, lakini baadaye Chino akarudi kumwomba Marioo msamaha na Marioo akamsamehe na maisha mengine yakaendelea. Lakini Marioo alishangaa tena kuona baada ya tuzo za TMA kuna vitu vingine tena ambavyo vimeibuka ambavyo ni kama Chino tena amerudia ile tabia yake ya zamani. Na kitu kingine ambacho Marioo alikidai katika maandishi ambayo alichapisha jana ni kwamba amekuwa akisikia kwamba Chino anaumia sana kusikia jina la Marioo linatajwa katika safari ya mafanikio ya maisha yake. Je, si kweli kwamba Marioo amemsaidia Chino mpaka kufika Chino alipo au inakuwaje? So hicho ndicho Chino alichokifanya leo hii. Ameamua kumweka Marioo kwenye profile ya Instagram page yake. Hii ni kuonesha ukubwa wa Marioo, namna anavyomkubali, lakini vile vile kuonesha love yake kwa Marioo. Sijui wewe una maoni gani kupitia hichi ambacho kinaendelea kati ya Marioo na Chino. Nimejaribu kuangalia kwenye post za page kadhaa ambazo zimezungumzia hili swala la Chino kumweka Marioo kwenye DP. Kuna baadhi ya comment mbili tatu hivi ambazo nimeziona. Kuna kama huyo hapa, huyo alicomment kwamba Chino umekuwa ukituchanganya sana. Maneno ambayo umekuwa ukiyazungumza kwenye interviews kuhusu Marioo na vitu ambavyo unavitenda Instagram ni vitu viwili tofauti. Kuna hapa anasema Chino, kama umeamua vita iwe vita tu, usijifanye kuwa panyapuliza. Kuna mwingine hapa aliandika Chino hatukuelewi, mara unamweka Marioo profile, ukiulizwa kuhusu Marioo hutaki kujibu au ukijibu unajibu ovyo ovyo, sasa tukuweke katika kundi gani? So watu kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kati ya Chino na Marioo. Sijui kwa upande wako una lipi la kuniwekea hapo kwenye comment kama maoni yako baada ya kusikia hili sakata la Marioo na Chino namna linavyoendelea. Nikuombe pia follow kupitia Facebook na Instagram kama Mino TV, lakini vile vile follow page yetu ya East Africa News na bila kusahau pia kusubscribe YouTube channel yetu Mino TV.